Ebana, mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV, karibu tena kwa mara nyingine tuzungumze habari za michezo ambazo tumekuandalia katika siku hii ya leo. Tunafahamu kwamba kipindi hichi ndio kipindi cha usajili na nyota wengi wanatajwa kuondoka kujiunga na timu mbalimbali, lakini pia kuna nyota wengine ambao wanatajwa kuhusishwa na timu kadha wa kadha. Kwa upande wa hapa nchini Tanzania tayari kuna wachezaji ambao wameshasajiliwa na vilabu mbalimbali. Kuna wengine ambao wametoka huko kwenye timu kadhaa, kwenye timu moja kujiunga na timu nyingine, na kuna wengine ambao wameachwa lakini bado hawajapata timu nyingine, kwa maana bado hawajapata timu mpya. Tumeshuhudia thank you kutoka sehemu mbalimbali. Kila timu imekuwa ikitambulisha kwa namna yake, na kuna timu nyingine ambazo bado hazijaanza kutambulisha wachezaji wao. Lakini sio kwamba hawasajili, ni vile tu wanasajili, lakini bado muda wa kutambulisha bado hawajaupanga. Sasa miongoni mwa wachezaji ambao hawatakuwa sehemu ya vikosi vyao kwa msimu ujao ni pamoja na nahodha wa zamani wa Simba Mohamed Hussein Zimbwe Junior, ambaye yeye uondokaji wake ndani ya kikosi cha Simba umeonekana kuwahuzunisha wengi miongoni mwa mashabiki pamoja na wadau wa soka. Wapo ambao wanasema kwamba kulikuwa kuna nafasi ya Mohamed Hussein kuendelea kusalia pale Simba kwa maana kiwango chake bado kilikuwa kinastahili kuendelea kuitumikia timu hiyo, lakini pia wengine wakasema kwamba pengine viongozi wa Simba wangeweza kufanya zaidi ya pale ambapo wameachia ili Mohamed Hussein aendelee kusalia kwenye kikosi chao. Lakini kwa taarifa tulizonazo ni kwamba hakuna marefu yasiyo na ncha na hakuna lenye mwanzo lililokosa mwisho. Baada ya miaka 11 ya utumishi uliotukuka ndani ya kikosi cha Simba, Mohamed Hussein Zimbwe ameondoka kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na kwa taarifa tulizonazo ni kwamba anakwenda kujiunga na kikosi cha Young Africans kwa mkataba wa miaka miwili kama ambavyo tuliarifiwa. Lakini pia ofa nono kutoka Yanga ndio ambayo imemshawishi Mohamed Hussein kuweza kujiunga nao. Lakini pia tukaarifiwa kwamba Simba wana mpango wa kumteua ama kumtangaza Shomari Kapombe kuwa nahodha wao mkuu baada ya Mohamed Hussein ambaye ameondoka kwenye kikosi hicho. Sasa maswali yamekuwa ni mengi kwa upande wa mashabiki pamoja na wadau wa soka. Wamekuwa wakijiuliza kwamba bwana, kama Mohamed Hussein ameondoka, je, Mohamed Hussein ameondoka upande wa kushoto, lakini pia msaidizi wake ambaye alikuwa ni Valentin Nouma, yeye pia alikuwa ni mchezaji wa mwanzo mwanzo kabisa kupewa thank you ndani ya kikosi cha Simba. Sasa ni nani atakaye ziba pengo lake? Sasa baada ya maswali hayo kwamba ni nani ambaye atakuja kucheza kwenye eneo lile baada ya mabeki wote wawili wa Simba kwa maana ya Mohamed Hussein pamoja na mwenzake Valentin Nouma kuondoka, taarifa zilizotufikia ni kwamba tayari kuna mchezaji ambaye Simba walikuwa wameshaanza mazungumzo naye na mpaka hivi sasa wamefanikiwa kumsajili mchezaji huyo. Na mchezaji huyo ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia ana uzoefu mkubwa kwenye ligi mbalimbali, kwa maana CAF Champions League, lakini pia kwa upande wa timu za taifa pia amecheza kwa kiwango kikubwa na ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo kwenye peak au wapo kwenye kilele cha ubora wao. Mchezaji mwenyewe anaitwa Khadim Diaw, ni mchezaji ambaye ana umri wa miaka 27, kwa maana alizaliwa katika mji wa Dakar pale nchini Senegal mwaka 1998, ilikuwa ni Julai 7 hiyo ndipo alipozaliwa huyu Khadim Diaw. Lakini pia Diaw yeye nafasi anayocheza ni fullback wa kushoto kama ambavyo Mohamed Hussein pamoja na Valentin Nouma walikuwa wakicheza position ile. Lakini pia ni mchezaji ambaye anatumia mguu wa kushoto vile vile kama ilivyokuwa kwa Mohamed Hussein. Kwa hivi sasa huyu alikuwa ni nyota wa El Hilal Omdurman ya nchini Sudan, ambayo ilikuwa inanolewa na Florent Ibenge, lakini sasa anaondoka kwenye kikosi cha timu hiyo ambayo alikuwa akiitumikia na ameitumikia kuanzia mwaka 2023. Alikuwa na mkataba wa miaka 4 pale, lakini anaondoka kabla hata mkataba wake haujaisha, kwa maana miaka miwili hii iliyosalia kwenye mkataba wake, Simba Sports wameamua kuvunja mkataba kwa kulipa kiasi kikubwa cha fedha ili kuweza kumsajili mchezaji huyo. Khadim Diaw alizaliwa Julai 7 mwaka 1998 kama nilivyokuambia. Sehemu aliyozaliwa inaitwa Dakar ambayo ni mji mkuu wa nchi ya Senegal huko Afrika Magharibi. Lakini pia makuzi yake kwenye soka ameanzia kwenye academy moja inaitwa Horizon 2000, kwa maana Horizon halafu 2000 unaweza kusema hivyo. Lakini pia baadaye akajiunga na timu moja inaitwa Generation Foot ambayo ni ya huko huko nchini Senegal, ambao amejiunga nayo mwaka 2014 mpaka 2021. Ametumikia kwa muda wa miaka 7 hivi.
Lakini kabla hajamaliza, kwa maana wakati anamalizia malizia mkataba wake kwenye kikosi cha Generation Foot ambayo alishinda nao mataji mawili ya ligi kuu ya Senegal msimu 2016-17 na 2018-19, lakini pia alishinda nayo taji la FA mwaka 2018. Lakini kabla hajamaliza mkataba wake alipelekwa kwa mkopo kwenye klabu ya Horoya ya nchini Guinea. Sasa Horoya walimchukua mwaka 2021 wakamtumia kwa muda wa msimu mmoja, lakini kiwango chake sasa kikawashawishi hawa Horoya kuweza kumsajili na kumpa mkataba wa miaka mitatu, ambapo mkataba wake ulikuwa unaisha mwaka 2024, mwaka jana. Lakini kabla mkataba haujaisha mwaka 2023 mabosi wa El Hilal Omdurman ya kutokea kule nchini Sudan wakamuona, hivyo wakamsajili kwa bei kubwa. Wakatoa dau nono na kuweza kumsajili, kisha wakampa mkataba wa miaka 4. Mkataba wake ulikuwa unaisha mwaka 2027, lakini taarifa tulizonazo ni kwamba mpaka sasa Simba Sports wameamua kuuvunja mkataba ule, kwa maana ile miaka miwili ambayo imesalia kwenye kikosi cha El Hilal, Simba wameamua kuununua mkataba na kuondoka naye Khadim Diaw. Sasa huyu ni national team material, kwa maana ni mchezaji wa timu za taifa, timu ya taifa, kwa maana ana uwezo wa kucheza mpaka kwenye level ya timu za taifa. Ameitumikia timu ya taifa ya Senegal kwa mechi 4 kuanzia mwaka 2019 aliitwa kwa mara ya kwanza kikosini, lakini baadaye akaamua kubadili sasa uraia kutoka Senegal akawa ameichagua timu ya taifa ya Mauritania kuiwakilisha, kwa sababu Mauritania ndio sehemu ambako anatokea baba yake mzazi. Sasa baada ya hapo yeye akaamua kwenda Mauritania na akawa mpaka sasa amewakilisha kwenye michezo 15 kwa upande wa timu ya taifa ya Mauritania. Sasa huyu Khadim Diaw bwana ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kuanzisha mashambulizi, ana uwezo mkubwa wa ku link up na wenzake, kwa maana kucheza zile pasi 1-2 1-2, anaweza akacheza zile pasi. Ana uwezo mkubwa wa kukaba, lakini pia ana uwezo mkubwa wa kupiga cross, sio ile ili mradi tu kwamba cross mpira umeondoka, bali anapiga zile cross elekezi ambazo akizungusha tu unajua kwamba hii inatakiwa iende kwa fulani na inamfikia mchezaji husika. Na control yake imekaa imara, sio wale wachezaji ambao control chumba na sebule kwamba mpira unakuja unamgonga unaondoka. Yeye control imelala kama ambavyo ilikuwa kwa Joycelo Malisa kwa upande wa Young Africans misimu kadhaa iliyopita. Basi hata huyu Khadim Diaw pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanasema mguu kijiko, mpira ni kama anaushika kwa mkono, mpira ukija anavyoupokea unatii amri kutoka kwenye mguu wake Khadim Diaw. Katika msimu mataji ambayo ameshinda mpaka hivi sasa, ameshinda mataji kadhaa akiwa na timu ya taifa ya Senegal. Kwa upande wa ile timu ya under 23 alishinda taji la WAF Cup of Nations, kwa maana ile kombe la nchi za ukanda wa Afrika Magharibi, kwa maana West African Football Union, alishinda taji mwaka 2019 akiwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Senegal, lakini baadaye akaswitch kwenda Mauritania ambako pia anaitumikia timu hiyo mpaka hivi sasa. Na katika michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika msimu huu amecheza jumla ya michezo 8, ambapo katika michezo hiyo 8 amecheza jumla ya dakika 720, kwa maana ukichukua 8 mara 90 unakuta 720. Kwa hiyo hakuna dakika hata moja ambayo alikosekana uwanjani. Ni mchezaji ambaye ana nidhamu kubwa, huwezi ukamuona anakosekana kwa sababu ya kadi za njano, kadi nyekundu sijui. Ni mchezaji ambaye pia hana historia ya majeraha ya mara kwa mara. Kwa hiyo kwa upande huo Simba tunaweza tukasema kwamba wamepata mchezaji ambaye amekomaa, ambaye ana uzoefu, lakini pia ana uwezo mkubwa, na hivi sasa yupo kwenye kilele cha ubora wake, yupo kwenye peak ya ubora wake. Lakini pia msimu wa nyuma yake kwa maana 23-24 alicheza jumla ya michezo 6 kwenye CAF Champions League akiwa na kikosi cha El Hilal na jumla ya dakika 540 ambazo ukichukua 6 mara 90 unapata 540. Ndio muda ambao alitumikia El Hilal katika michuano ya kimataifa kwa msimu uliopita. Sasa kwa upande huo tunajaribu kuwekana wazi kwamba huyu ni mchezaji ambaye akienda kwenye kikosi chochote cha timu yoyote hapa Afrika anaweza kaanza. Ni timu chache tu ambazo zinaweza zikamweka benchi huyu bwana Khadim Diaw. Lakini akija kwa mfano kwa upande wa Yanga, Simba, popote anacheza, kwa sababu hata alivyoenda pale El Hilal Omdurman alimkuta bwana mdogo Ibrahim Imoro akiwa amejihakikishia namba kweli kweli. Lakini akamchomoa pale Na baadaye msimu mmoja baadaye tukaona Ibrahim Imoro ameshaonyeshwa mlango wa kutokea na hivi sasa yuko pale Singida Black Stars. Sasa yeye bwana ameitumikia timu ya Generation Foot, kaitumikia Horoya, kaitumikia El Hilal Omdurman, na kote alikuwa ni chaguo la kwanza kwa kila kocha ambaye amefanya naye kazi. Khadim Diaw tunasema kwamba karibu sana Tanzania, karibu Simba Sports. Wanasimba mkaribisheni nyota wenu huyo mwenye umri wa miaka 27, amekomaa, ana uzoefu na ana uwezo mkubwa wa kuivaa na kuitendea haki ile nafasi ambayo alikuwa akicheza Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Lakini pia niwape tahadhari kwamba huyu Khadim Diaw sio Mohamed Hussein. Kwa hiyo kile ambacho alikifanya Mohamed Hussein kinapaswa kuenziwa na kinapaswa kuheshimiwa, lakini kile ambacho atakifanya Khadim Diaw msimlinganishe au msimuingize kwenye kile kivuli cha Mohamed Hussein, kwa sababu kwa kufanya hivyo inawezekana mkawa mnamtia pressure na baadaye akashindwa kufanya mazuri ndani ya Simba, mkaanza kumlaumu na kumtukana au mkaanza kumkumbuka Mohamed Hussein ambaye amekwenda Young Africans. Sasa hiyo ndio ambayo tunayo, hizo ndo taarifa ambazo tunazo kwa hivi sasa, lakini pia tunazo taarifa nyingine kuhusiana na usajili wa wachezaji mbalimbali ikiwemo Jonathan Sowah, hali ya Kibu Dennis pamoja na usajili wa striker mwingine ambaye Simba wanamsajili. Basi tutazidi kuelezana kadri muda unavyozidi kwenda, na hivi sasa niwatakie kila laheri wana Simba, mkaribisheni Khadim Diaw ni mnyama, ni familia yenu. Hii ni Bwigane TV, enjoy.